Jana nimekuwa na Sky jana, tukacheka cheka naye hapo, kumbe ameitisha manguo na Uber na pikipiki zinaitwa delivery ama zinaitwaje? Delivery. Nikiwa nimesimama hapo, mi naona pikipiki na mabox. Namuuliza ni nini hii? Anaambia kwamba juu nimekuona hapa nimeitisha nguo. Hata nguo zingine ameitisha hata hazimtoshi. Ni fupi, imefika hapo. Lakini kwa sababu sitaki kumkasirisha na mama yake amefariki, namnunulia tu. Mimi nimezoea kwetu ulikuwa ukiitisha kitu kwanza unatandikwa kofi. Sasa watoto wangu ni grade, ni watoto wa grade. Ni wale ambao wanaamini chenye ambacho wanataka lazima wapewe. Nitukana na muongelesha, tunamwambia hai, ananiambia hai. Sasa nashindwa huyu akoje sasa? Hamuelewi. Ni aje? Ni aje? Ma. Sasa nashindwa huyu atanirudishia watoto ama namna gani? Sitaki kumwambia, hata sijai kumwambia rudisha watoto. Hata juzi ndiye alinipigia simu akaniambia mimi sina ubaya na wewe, hata wewe huna ubaya na mimi, si tunapendana? Nikamwambia eh. Si Kanyari baba watoto wewe ni rafiki yangu. Sasa nikitoka hapo naenda kwa watoto wangu nimewapelekea pizza. Naangalia Sky uso na jiuliza huyu anataka kurudi kwangu ama hataki? Naacha naye, naenda kwa Dani, Dani hata ashiki, cheza tu 24 hours. Sasa maisha ni ngumu. Ambia jirani yako kiasi kwamba nilikuwa nawalipia tiketi ya ndege ya kwenda Marekani shilingi milioni 1, 1 million, kwenda na kurudi na kutumia pesa huko. Jana nimekuwa na Sky jana, tukacheka cheka naye hapo, kumbe ameitisha manguo na Uber na pikipiki zinaitwa delivery ama zinaitwaje? Delivery. Nikiwa nimesimama hapo, mi naona pikipiki na mabox. Namuuliza ni nini hii? Anaambia kwamba juu nimekuona hapa nimeitisha nguo. Hata nguo zingine ameitisha hata hazimtoshi. Ni fupi, imefika hapo. Lakini kwa sababu sitaki kumkasirisha na mama yake amefariki, namnunulia tu. Mimi nimezoea kwetu ulikuwa ukiitisha kitu kwanza unatandikwa kofi. Sasa watoto wangu ni grade, ni watoto wa grade. Ni wale ambao wanaamini chenye ambacho wanataka lazima wapewe. Hata jana nilikuwa naongea na sekretari wangu nikamwambia, hey, nitazaa watoto wengine sasa. Nikamuuliza, sekretari akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hawa wako so special. Hawa ni wale watoto wanaenda Amerika, wanapigiwa simu wanaambiwa baba ni mgonjwa, wanamwambia atapona tu. Lakini lazima nizae na kakienyeji. Kale kakienyeji katashindana na mimi hapa. Kale akataenda shule hiyo ya bei kali, tutashindana tukizunguka hapa tunaongea Kikuyu, Kiswahili ama Kijaruo. Uikaa na watoto wangu jana waliniuliza maswali mpaka nikakasirika. Unajua mimi I'm an African man. Ukweli mimi I'm an African man. Mtoto wangu aliniuliza swali akaniambia, come daddy. Sky, nikaenda. Akaambia kijana, you just go. Nikabaki na yeye. Akaniambia, now because our mother is dead, what plan do you have for us? Kashindwa, ni mimi unauliza hiyo swali? What do you, surely, how can you ask what plan do you have for us? Nikamwambia msome, mwende Amerika. Akaniambia all that, just that. Sasa nikashindwa ni gani nyingine sijataja. Nikatoka huko maana bado wako na stepfather. Kuna vitu nilisema ndani ya moyo lakini sitasema maana itaenda kwa social media. Sema amen.
Kwa sasa siko na watoto wangu, wako na stepfather.
Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩ ndeto ingĩ nĩ atĩ Caroline Demathew nĩarĩkĩtie gũkorwo acokeirie Prophet Kanyari. Ũũ nĩ thutha wa Kanyari gũkorwo amũcinũrĩte ira kĩgongona-inĩ harĩa arakorirwo akiuga atĩ endagia njohi na ahikaga akiumaga. Caroline ĩno nĩyo mĩario ararĩkirie gũkorwo akĩra Prophet Kanyari. Reke ngũtigĩre mĩario na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩ subscribe, gũ comment na gũ share.
Good afternoon, my fans. Good evening. Carolina Demathew here. How is your Sunday? I hope Sunday yenyu iko poa. Mimi yangu haiko poa hata kidogo. Juu I went to church at 8 a.m. Mass ya 8, nikatoka 10. I am a Catholic. Na from there at around 1ish nikaingia kwa mtandao nikaona nimetagiwa sana na watu wengi sana. And kusema ukweli nimesikia vibaya juu ni jina yetu ya familia ilikuwa ina trend like kwa church ya Pastor, oh, Prophet Kanyari. Wenye hamjaona hiyo video iko kwa my Facebook account, hata ina trend all over. Na anywhere jina Demathew imetajwa inani hurt na inaniguza. My heart is wounded. Inaniguza kwa njia kubwa sana because Demathew was my husband. Demathew was the father to my children. Na Carolina Demathew, hiyo jina is my brand. Hiyo ndio ninakulianga. As in, ndio inanipeanga endorsements. Mie ndirĩ mũgũnda ũngĩ nĩmaga. Ũcio nĩguo nĩmaga. Na jina Carolina Demathew nimeijenga for almost now 5 years. Rĩtwa rĩakwa rĩtiugĩrĩirio kũndũ ta TV-inĩ kana radio-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nimegrow peke yangu na fans wangu pekee na Mungu wangu, kwa sababu fans wangu ndio wananiambianga every day, "Waithera, you can do this, you can do this." Ninapata followers wengi na ndio maana napatanga endorsements na ndio ninaweza kulea watoto wangu. That's where I get my daily bread. So jina Demathew ikiguzwa imeniguza, and that's why I'm here. Prophet Kanyari leo kwa church yake, hiyo clip yenye nimeona ameongelelea kuhusu venye watu walikuwa wanasema wagaanisha watoto wake ati cia Demathew nĩ ciũke citeithie ũcio, na akasema kuhusu ati bibi yake wako huku wakiuza pombe. Hakuna bibi ya Demathew anauzanga pombe, ni mimi Carolina John Jamison Lika, ni mimi. Na I own one explanation. Whatever I do ndivyo niweze ku make ends meet, ndivyo niweze kupea watoto wangu daily bread, because siombangi. I work like a donkey. I work day and night to make ends meet. Alafu unakuja unanitarnishia jina yangu Prophet Kanyari, tarnishing my brand in public social media. That one has really broken me. Umesema ati hadi kuolewa hikaga ngiumaga, na no nyende kumenya kuu ndakĩhikire kũngĩ after John akua, because the only, as far as I can remember, ndahikĩte nĩ John rĩa mũico. Ndirega kũhika Prophet Kanyari. Nĩwahĩtĩria mũno. Nimereceive apology yako kutoka kwa before you wrote on your platform. Nimeforwardiwa na watu ati umeapologize, na nimereceive simu ya PA wako anajiita Chris akiniambia ati you want to apologize to me. And what I would say, you've tarnished my name and the damage is already done. Hiyo jina ndio inanipeanga daily bread, Carolina Demathew. And apology not accepted. Yeah, thank you.